Jina naitwa Sefu Rashid Mpiga.
Ndio,
Ehe, hao wanaekaa hapa katika huu mji ni dada zangu kuzaliwa nao kabisa, baba moja mama mmoja.
ndio, ndio.
Lakini katika huu mji kuna vituko vya aina nyingi.
Ehe.
Vituko kwa mfano, wanaweza wakakaa wakapika chakula, wakasema kwa tusubiri, wakifunika chakula, muda wa kula ukifika, wakifunua chakula kimeliwa na aliyekula hajulikani.
Da,
Wanakula chakula chote kuanzia chakula mpaka na mboga.
poleni sana.
Kwa wakati mwingine wanakuta mavi yamenyoa kwenye vikombe, kwenye vibakuli, yamewekwa kwenye makabati.
Mavi ya binadamu eh.
Vinyesi yani, mikojo.
Do.
Haya, godoro. Dada yangu siku moja anarudi kutoka katika shughuli zake, akuta godoro limeloa maji na chumba kafunga na kufuli.
Mm.
Maji maji, safu maji hapa yana harufu mbaya sana. Kwa hiyo anachukua nailoni anatandika juu yake, wanalala hivyo hivyo kwa sababu hakuna inawezekana.
Mm.
Siku anasema kwamba alikuwa wanafua kufua, kachukua sabuni kaka pembeni, anasuuza ile nguo anaanika, ili baadaye anageuka nyuma ili achukue sabuni aendelee kufua, kuna sabuni haipo, imepotea.
Mm.
Swala la pesa tena hizo ndio usiseme.
Mm.
Pesa hizo wakiweka hata shilingi 50, yani 50 ile. Kitendo cha kutoka nje ukiingia ndani pesa haipo.
Kuti. Sasa kwenye swala la chakula, ukikuta chakula hamna, unakutaje kile chombo kisafi kimeshaoshwa kabisa au unakuta na punje punje?
Yani kwanza ni kama umefunika utakuta kama kilivyofunikwa.
Ndio.
Lakini chakula kile hakipo na yani kimesafishwa vizuri kabisa.
Na chombo kisafi kabisa.
Na wakati mwingine unaweza ukakuta chakula kimeliwa lakini ile mboga ile ikakutwa kwenye ya baadhi ya mchuzi, kama ni mboga ya mchuzi inakutwa kwenye chombo kingine, kwenye chumba kingine kabisa tofauti na pale ulipoweka.
Eh. Eh.
Yaani kile chumba kimefungwa, lakini utakuta kwenye vyombo mle kuna vibakuli vya kufunga na nani na vifuniko vyake.
Mm. Ndio eh.
Yaani ule wewe usijui kiumbe gani anakuwa tayari kashaweka mchuzi mle na akaweka juu kwenye kabati. Kwa hiyo mwenye chumba chake akirudi akifungua anakutana shanga, dada vipi umeweka nani mboga umeweka huko? Mimi sina funguo yako, mimi huko ndio nimefungua vipi?
Ase.
Na ukiangalia vitu vimeliwa na kiumbe kinachokula hakijulikani.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hakijulikani kiumbe gani na kikoje.
Mpaka sasa hivi yani tuko kwenye fumbo, yani hatuelewi nini kinachofanya hivi.
Kwa hiyo sasa hapa itabidi mfanye mpango wa mawichi dokta sasa.
Sasa ikiwezekana ndo kama wapo wanajiweza na wanaweza kusuluhisha tatizo hili, basi inshallah tunawaomba waje watusaidie.
Mm. Basi haina shida.
Sasa tukio la mwisho ambalo tunalishuhudia kwa macho ile la moto.
La moto eh.
La moto tangu juzi ile moto, napigiwa simu jamaa kuna moto huku chumba cha kwanza kinawaka, mara chumba cha pili, mara chumba cha tatu. Jana mimi nilibidi nije niweke kambi hapa, kambi hiyo jana tunakaa hapa tunakula, mara moto chumba cha kwanza, godoro linaungua.
Mm.
Tukaenda tukazima, tumerudi tunakaa tunaongea ongea kwenye kabati sasa. Nguo zinaungua. Na kabati limefungwa, tunafungua kweli moshi ule na nguo zinaungua, tukazitoa. Tukazima na maji. Baadhi ya nguo zikatola zile na maji tukaziacha mle mle zilizoungua. Baada kama lisali moja na nusu au masaa mawili zile zilizoana zinaungua moto. Sasa kali kabisa leo asubuhi.
Mm.
Asubuhi tumelala hapa tumeamka, mjukuu wetu sasa atakwenda shule, nguo tulila nazo hapa hapa si varandani maka hapa ndo kwa tume kwenye mizigo hapa.
Mm. Mm.
Kachukua nguo zake kaziweka juu ya meza TV ya kioo.
Mm.
Anapiga mswaki, anageuka nyuma aje achukue nguo zake, akuta nguo zinawaka moto.
Nguo za shule, uniform za shule kwa hiyo.
Nguo za shule zote yani mpaka sasa hivi shuleni ilibidi kwenda kumwombea tu aende akasomea na nguo za kawaida, kwa sababu pea mbili za mwanzo ziliungua juzi na jana.
Mm.
Leo hiyo ya mwisho ndio kamalizia kabisa, zimeungua zote.
Mm. Poleni sana.
Tushapoa wangu.
Shukuru.
Unaweza ukajitambulisha pia ukatueleza ili tatizo ambalo limejiri hapa la vituko na matatizo ambayo yanatokea kwenye nyumba hii.
Sawa sawa sawa. Mimi naweza nikajieleza kwa jina langu kamili, naitwa Ali Nasoro Godoro, mkazi wa Viwege Gongo la Mboto, lakini kwa sasa hivi nipo Goba huku mtaa wa Hekima, nyumba namba 15.
Ndio. Ndio.
Matukio yanayotokea hapa ni kwa mamangu mzazi.
Mm.
Mimi nimekuja kukimbilia, lakini baada ya kukimbilia yaliyotokea nyuma ambayo yapo niliyoshuhudia mwenyewe, mtangazaji, ama unavyoona hali halisi ilivyokuwa, kwamba matukio yalikuwa kwamba bi mkubwa akipika chakula akifunika mboga, baadaye akija kufunua ile yale chakula, ile mboga inaliwa.
Mm.
Akiweka pesa sehemu yoyote inachukuliwa. Kunawezekana vyombo vikatoka upande mmoja vikahamishiwa upande wa pili, au akavikuta sehemu nyingine kabisa na nyumbani.
Mm.
Sasa hiyo hali ikawa inatisha kusema ukweli. Sasa baada ya hapo ikabidi juzi ambaye ni Jumatano Saa 6 mchana mama anipigia simu, anasema jamani, tunakufa huku, tunaomba msaada wenu, kuna nini? Ikabidi atuambie ukweli kwamba nyumba ndani kuna waka moto. Sehemu gani zaidi inawaka moto? Anasema kitandani kuna waka moto, neti inaungua na vyombo vinaungua. Ikabidi aombe msaada yeye kama yeye, kwa sababu anakaa peke yake, majirani wakakimbilia kwa ajili ya kumsaidia. Baada ya hapo walivyotoa vyombo nje, wakakaa. Baada ya kumpa pole, wakaona chumba cha pili pia kinawaka moto, kama alivyosema ushuhuda mwenyewe kwamba anakuta kwamba mtoto anaangalia anakuta chumba kinawaka moto. Ikabidi tena watu waingie ndani wasaidie tena kutoa vyombo nje. Hawajakaa vizuri, chumba cha tatu pia kinawaka moto. Kwa ushuhuda kamili kwamba hii nyumba haina umeme na bado haijamalizika vizuri, kwa hiyo haina purukushani na vitu vile vihatarishi kwa ajili vya milipuko. Hawatumii gesi wala nini, na jiko liko mbali, lakini tunastukia kwamba vitu vinaungua kwa pamoja bila sababu yote ya msingi ya kujua tatizo liko wapi.
Unaweza ukatueleza vitu gani ambavyo vimeungua?
Kwa haraka haraka kama mlivyokuwa mnaona magodoro yale, kwa sababu ule moto ukija unaanzia kwenye kitanda moja kwa moja. Kitanda kile lina kitu cha kwanza kinachowaka kwa spidi ni godoro ambalo lina asili ya nylon. Linashika moto kwa spidi sana, na zile nguo zilizokuwa jirani kama mashuka, neti na kama kuna nguo yoyote iko jirani huwa hapo hapo inaungua.
Sasa mmechukua hatua gani baada ya tatizo hili?
Hatua tulizochukua, kwa sababu hili jambo ingekuwa labda kuna vihatarishi vinavyoonyesha kwamba labda kuna umeme, tunaweza tukasema mara chanzo ni umeme au gesi na matumizi, vitu vyote vya milipuko. Kwa hiyo hili jambo tunaliangalia kwa njia ya pili, tuangalie tatizo ni nini. Mpaka dakika hii ndo bado hatujui kama kuna mtu yote anaweza akajua chanzo ni nini, akaweza kutoa ushauri au msaada wowote wa kujua kwamba hili jambo analiweza linatokana na nini, basi tunaomba nafasi ziko wazi ili watukimbilie, watusaidie kwa hili.
Umesema kwamba ulikuwa unaibuka tu moto ujulikane ulikotoka. Pia mama alisema kwamba hata vyakula vilikuwa vinaliwa, mboga ukipika nini. Ni kweli ilikuwa hivyo?
Ni kweli ilikuwa hivyo, na mimi mwenyewe ni shuhuda. Jumamosi iliyopita baada ya kulalamika sana, mimi mwenyewe nikaamua nije hapa, nimelala. Nimeweka kambi, nikamwambia mama, mama mimi nataka kuoga, naomba sabuni. Kweli alisita kununua sabuni kwa sababu alisema tukinunua tutapata hasara, kwa sababu unaweza ukaogea wewe na sabuni ikapotea. Lakini bahati nzuri nililala mpaka asubuhi saa 4 naondoka hapa. Sijafika nyumbani tu napigiwa simu kwamba bwana, ile sabuni imepotea.
No.
Pia ndio mtangazaji.
Sasa mpaka sasa hivi mmefikia hatua gani ili kulimaliza hili tatizo?
Mpaka sasa hivi inaonekana ile upotevu wa pesa, na mimi mwenyewe binafsi nilikuwa na pesa yangu hapa mfukoni na siku ya tatu leo, lakini bado ipo mfukoni. Sasa tatizo lilikuja kuibuka kwenye mambo ya moto. Hili jambo ndio kwa kweli hatujui hatima yake ni nini.